Yao kwamba ili mashindano yetu yawe na tija na watu wengi kuyafuatilia na pengine vyombo vya habari vya nchini kwetu na nje ya nchi kupata fursa kuja kuwa na lengo la kuweza kusponsor kwa maana ya kuonyesha alikadhalika na vitu vingine vya namna kama hiyo. Kwa hiyo wakatushauri kwamba tujaribu kuzungumza na CONIFA Africa, tuwape hizo changamoto ambazo pengine zinaweza zikatusaidia kama mashindano yao tutasogeza mbele. Bahati nzuri tulichokifanya sisi kama ZFF, tulichokifanya kwa upande wetu ni kujiridhisha na kalenda ya CECAFA, kalenda ya TFF, kalenda ya CAF, kalenda ya FIFA. Na moja ambayo lingeonekana pengine lingeweza likatu discourage zaidi ni kalenda ya CECAFA, kwa maana kwamba sisi ni wanachama. Sasa kwa leo kuwepo na yale mashindano kwa uhalisia wake, pengine wanawezekana yakaweza kutukosesha nafasi ya ushiriki wetu kwenye mashindano baada ya kujielekeza kwenye mashindano ya CONIFA. Kwa hiyo yote ZFF tulijaribu kuyazingatia haya. Baada ya kuyazingatia haya mashindano, CONIFA hawakusogeza mbele, actually hawakusogeza mbele, isipokuwa sasa matakwa yetu sisi kwa wao ndio ambayo yaliyofanya kuonekana kwamba zile tarehe 20 mpaka 30 Agosti ni tarehe ambazo sisi tumewapelekea CONIFA baada ya kujiridhisha kwenyewe. Kwa hiyo kama limejaribu kutokea, basi wao CONIFA wametuelekeza sisi tujiridhishe ni kipindi gani ambavyo sisi tunaweza kuweza kuya host yale mashindano. Kwa hiyo katika kujiridhisha kwetu, basi tukaona kwamba tarehe zile zinawezekana kwetu sisi zikawa ni tarehe mwafaka na tukaweza kuyaandaa hayo mashindano.
Asante.